Kiwe sana watu wa Mungu aliye hai. Karibu sana. Leo tunajifunza somo la baraka ambayo nadhani umewahi kulisikia sana. Somo langu linaitwa mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe. Kitabu cha Luka sura ya 6 na mstari ule wa 10 wa baraka kabisa. Biblia inasema, kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 10, Biblia inasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Hili ni andiko ambao nakumbuka Roho Mtakatifu alinifundisha akasema, Paul Koba, huduma yako uliyokuwa nayo haijaanza tu hapa duniani. Wakati unazaliwa, wakati unaumbwa, Mungu alikuwa amedesign aina ya huduma, aina ya ministry ambayo unatakiwa uwe nayo. Kwa hiyo akaniambia kitu unachokifanya hapa inabidi kiakisi au inabidi kifunue au inabidi kiwe na mfanano na kile ambacho Mungu amekiandaa kule mbinguni. Ndio maana Biblia inasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kumbe kuna mahali mapenzi ya Mungu yameanza kutajwa, yameanza kufanyika, yameanzwa, yani yamewekewa matumaini. Yani mtu kama Mungu alikuwa na matarajio tayari, tuseme hivyo, kuna matarajio ya Mungu kwa kila mtu ambayo tayari mbinguni yameshaandikwa kwamba Koba atafanya 1 2 3 4, Koba atafanya 1 2 3 4. Hata huduma zetu. Kwa huduma yako usiangalie watu wanakufurahiaje hapa duniani. Usiangalie watu wanakusifia kwa namna gani, sema kai ujamani, mtu wa moto, mtu wa fire. Lakini hebu muulize Mungu kwa lenzi ya mbinguni wanakuonaje? Mtu mmoja alikuwa ni miongoni mwa wachungaji wasaidizi wa Bishop Dag Heward-Mills, alikuwa kwenye kanisa la London. Siku moja akiwa ndo amelala hivi akaota ndoto. Kwenye hiyo ndoto aliota, akajiota ameenda mbinguni. Ameenda mbinguni kabisa. Akafurahi, nimefika mbinguni, malaika amemchukua amemzungusha. Sasa akakutana na kundi la watakatifu ambao wamekamilika. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 12 kuna sehemu wanasema kuna watakatifu waliokamilika. Anasema tumekuja mlima Sayuni na nini na nini, afu anasema kwa watakatifu waliokamilika. Kuna watakatifu waliokamilika. Yaani mtakatifu ambaye amemaliza kazi yake duniani, amefariki, kule mbinguni anaitwa mtakatifu aliyekamilika. So baada ya kukutana nao wakamwambia, yani wakawa kama wanamlaumu, yani wewe unatuangusha bwana, si bwana tulitarajia utaenda mission, tulitarajia utafungua matawi, lakini wewe umekaa tu London na tawi lako moja. Tawi kweli linakuwa, kanisa linaongezeka, linachanua, lakini mbinguni walimtarajia afanye mambo makubwa sana. Kalabashinda la mahasi ya mande. Walikuwa wanamtarajia afanye mambo makubwa, walimtarajia akafungue matawi mengine, walimtarajia aende kwenye mission mbalimbali, lakini alikuwa amekaa sehemu moja, yupo comfort na eneo lake moja. Kwa hiyo kwa macho ya mbinguni walikuwa wanamtarajia afanye vitu vikubwa ambavyo zaidi ya ambavyo yeye amefanya. Lakini kwa huku duniani anasifiwa, bwana una mega church, una kanisa kubwa, una watu wengi wanakufuata, lakini kwa macho ya kimbingu huyo mtu ni failure. Kwa hiyo hii huduma yake ni kweli anaifanya duniani vizuri, lakini kwa macho ya kimbingu haijafanana na ile ambayo mbingu ilikuwa imekusudia mtu huyu aipate. Jina la Bwana libarikiwe sana, watu wa Mungu aliye hai. Siku moja Roho Mtakatifu akanisaidia sana. Akasema, Koba, kuna watu wengine wanaweza wanakusifia, wanakuadmire, umeandika vitabu vingi, lakini inawezekana hujafanya kabisa vile ambavyo Mungu amekusudia, yani hujaandika idadi ya vitabu vile ambavyo Mungu amekusudia. Sikia, kuna mwingine Mungu amekusudia uandike vitabu labda 200. Kuna mwingine Mungu amekusudia uandike vitabu 50, vitabu 30. Wewe umeandika vitabu 4, unasifiwa, umelizika kabisa. Kumbe ndani yako umeweka vitu ambavyo ilibidi uviachie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kati ya mtu ambaye nina uhakika yuko mbinguni, yuko mbinguni kabisa, najua yuko mbinguni, ila kule mbinguni Kuna kitu ambacho angeambiwa, kitu gani ungekifanya? Basi angesema ningeandika nyaraka zaidi. Anaitwa Yohana, anaitwa Yohana, na mi nampenda sana Yohana, simkosoi Yohana, ila najaribu kukuonesha kwamba kuna vitu unaweza kawa unafanya duniani, si tunakuita we ni chuma, we ni mtu wa fire, we ni mtu ambaye una kina kirefu, lakini kwa mtazamo wa kimbingu huduma yako haifanani na mbingu inachotaka. Kitabu cha waraka watatu wa Yohana sura ya kwanza ina sura moja tu, mstari wake wa mtamu wa kufikia wa 13. Biblia inasema hivi: nalikuwa na mambo mengi ya kukuandikia, lakini sipendi kukuandikia kwa wino na kalamu. Anasema nilikuwa na mambo mengi ya kukuandikia, lakini sipendi kukuandikia kwa wino na kalamu. Anasema lakini nataraji kukuona karibu, nasi tutasema uso kwa uso. Hapa Yohana alikuwa nadhani anamwandikia tu Gayo, kumbe hii ni nyaraka ambayo ingelisaidia kanisa. So kumbe kuna mambo ambayo Gayo alikuwa, ambayo Yohana alikuwa anaweza kumpa Gayo kama solution ya anachopitia. Inawezekana kuna vitu vya msingi ambavyo Gayo alikuwa anavihitaji kuvifahamu, lakini sio tu kwa ajili ya Gayo, ni kwa ajili ya kanisa ambalo sisi leo hii tunatumia nyaraka zake. Nakwambia ukweli kabisa, Mtume Paul anajiita a wise master builder, mjenzi mkuu mwenye hekima. Sio kwa sababu alikuwa yuko too deep sana kama Yohana, sio kwa sababu alikuwa yuko too deep sana kama kina Petro, lakini alielewa nini alitakiwa afanye. Ndugu yangu, inawezekana una huduma kubwa sana, inawezekana wewe hujapakwa mafuta, wewe umemwagiliziwa kabisa mafuta, na inawezekana hujamwagiliziwa tu mafuta, wewe umechovya kwenye pipa la mafuta, umezamishwa. Lakini kama hujamuuliza Mungu, kama huna tendency, huna tabia ya kukaa na Mungu sirini, kumwambia wapi nifanye nini, niongeze, utashangiliwa kwa matokeo ambayo ni 1% kati ya 100%. Huku duniani kuna watu wanakushangilia hata kama umefungua tu tawi lako moja, unaonekana wewe ni mashine. Lakini kama Mungu amekupa grace, neema ya kupanda makanisa, kama Mungu hajakupa, okay, it's okay. Kama Mungu hajakupa neema ya kuzunguka wapi na it's okay, calm down. Kama huduma yako ndo inatakiwa iwe, calm down. Lakini Biblia inasema aliyepewa vingi anadaiwa vingi. Mungu akikupa vingi anakudai vingi. Kwa Yohana anasema nalikuwa na mambo mengi ya kukuandikia, lakini hajayaandika. Unaweza ukasema Yohana naye hapa labda tu kwa sababu ni nyaraka ya tatu, lakini nyaraka ya pili anarudia the same thing. Anasema kwenye waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, Biblia inasema hivi: kwa kuwa ninayo mambo mengi sitaki kuyaandika kwa karatasi na wino, lakini nataraji kuja kwenu na kusema nanyi uso kwa uso, ili furaha yenu iwe imetimizwa. Inawezekana mwili wa Kristo ungepata faida kubwa. Yohana alikuwa too deep. Yohana angetueleza kwa nini alikuwa anatiwa kwenye mapipa ya mafuta na haungui na mafuta. Angetupa kanuni, angetuelezea dimension ambazo alitembea, angetuambia alifanya nini mpaka ndo alifika pale. Lakini kwa sababu akaacha kuandika, inawezekana mbinguni akamwambia ni Yohana ungeandika pale. Yohana ni tofauti na Petro kidogo. Petro kajitahidi kuandika. Petro alikuwa so deep, lakini Petro alikuwa hajasoma kama kina Paul. So Petro yeye anaweza hata akajitetea, mimi bwana nilikuwa sijasoma lakini nilikuwa najua vitu deep nini, lakini nikajaribu kuelezea nini na nini. Lakini Paul hakuwa deep sana kama Petro. I'm telling the truth. Lakini Paul leo anaonekana yuko too deep. Kwa sababu gani? Yeye ameeleza vitu. Ndo mtume pekee aliyezichambua karama. Inawezekana kina Yohana walikuwa wanazijua karama lakini hawajawahi kuzisemea. Haleluya. Ndiye mtume pekee, eh? Nadhani pia ndio mtume pekee ambaye anachambua huduma. Ndio mtume pekee nadhani ambaye anazichambua huduma.
Umuone Yohana akisema kuna huduma hii, hamna hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii ameufaa mwili wa Kristo. Leo hii anahesabika kati ya watumishi ambao wana mguso mkubwa. Ngoja nikwambie, kuna pasta mmoja akafariki. Baada ya muda fulani, kuna mchungaji mwingine akaona maono ya mbinguni. Alipofika mbinguni, malaika wakampeleka kukutana mpaka na huyo pasta. Akasema, baba upo? Sema nipo mwanangu. Lakini akamshangaa yuko mbinguni lakini ana huzuni. Mbona baba umeonekana kama mnyonge? Ambia, is okay, nipo heaven. Lakini siko ambapo nilitakiwa niwepo. Sasa kwa nini? Akasema nimefika huko. Yes, anasema nimefika huko heaven, nimepangiwa zone C. Sasa zone C, sasa zone C. Wakati kwa mimi nilivyojiona nilikuwa nastahili, kama kuna vitu ningevifanya, nilikuwa nastahili kabisa kuwekwa zone B. Lakini leo hii nimewekwa zone C. Mbinguni yani wanakaa kwa madaraja. Kama ulikuwa hujui, mbinguni wanakaa kwa madaraja. Hatukae pamoja hivi wala tusitiane moyo. Nitakaa na wewe, wewe huwezi ukakaa na Elia, utamsumbua. Ule moto uliushaje baba? Ulitia baruti nini chini? Huwezi ukakaa naye. Mbinguni tunakaa kwa dimension, kwa level. Na nitakuonyesha kuna hadi maandiko kwamba mbinguni tunakaa kwa level. Lakini mkazo wangu yule mzee akasema kuna vitu light ningevifanya na vilikuwa ndani ya uwezo wangu kabisa kufanya vile vitu, ningewekwa zone B. Akasema siumii kukosa zone A kwa sababu sistahili kukaa zone A. Zone A kuna majabali. Kuna majabali, kuna madude. Lakini zone B nimekosaje? Kwa akaamka pastor, naona Mungu alikuwa anampa maelekezo kwamba kuna vitu unatakiwa ufanye, la sivyo utakuwa kama baba yako. Ndugu yangu, je, huduma yako inafanana na ile huduma ambayo Mungu aliiandika utakuja kuwa nayo? Je, utumishi wako unafanana? Haleluya. Bible inasema Yohana alikuja duniani, Yohana akiwa ana nguvu na roho ya Elia, yaani kwamba ana upako kama Elia, ana karakta kama za Elia. Lakini Bible inasema kwenye Yohana sura ya 11, Bible inasema lakini Yohana hakufanya ishara yoyote. Alikuwa na upako kama Elia, alikuwa anaweza kushusha moto kama Elia, alikuwa anaweza kuinua maiti kama kina Elia. Lakini huyu chuma, hiki chuma, Bible inasema hakufanya ishara yoyote. Kuna watu wana deni, kuna watu wanakufa na deni. Muombe Mungu, inabidi ufe ukiwa empty, hudaiwi kitu, na inawezekana kabisa. Ni swala la maamuzi. Mwambie Mungu, sijalizika na jinsi nilivyotumika, sijalizika na jinsi nilivyofanya, niambie wapi unataka nifanye zaidi. Ondoa mazoea. Saa mimi niko chuma, mimi niko bora. Ondoa hayo mambo, usirizike na matokeo ya leo. Ongeza uwezo wako, panua ozi yako, kuna zaidi ya ulivyo. Na ndio maana Musa pamoja na kwamba ameona bahari ya Shamu inapasuka, ameona miujiza mikubwa, anamwambia Mungu kwenye Kutoka 33, sasa Mungu nionyeshe uso wako. Sasa kama nione sasa, unajiuliza Musa kaona kijiti kinawaka moto. Leo hii wewe ungeona kijiti kinawaka moto akiteketee, video zako zingejaa YouTube, ungetusumbua. Nimekutana na kijiti kinawaka moto lakini hakiteketei. Musa hana hayo mambo. Musa limekaa naambia Mungu, pamoja nimeona yote, mimi nimeona nguvu zako, nataka nikuone wewe. Mtume Paulo anasema kueni, anasema kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10, ngoja nikusomee. Efeso 6:10 anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hapa anaongea vitu viwili tofauti. Sema mzidi kuwa hodari katika Bwana. Hapa anazungumzia ishu ya mahusiano yako na Mungu. Alafu anasema na katika uweza wa nguvu zake, na katika madhihirisho ya nguvu za Mungu aliye hai. Ndio Musa alichukua Anakitaka. Nimeona nguvu, lakini I want intimacy, nataka ushirika na wewe maradufu. Ndugu yangu, jifanyie tathmini, muombe Mungu, kaa na wazee waliokutangulia, kaa na mababa wa imani, watakusaidia, ndio wanaotusaidia. Ile hali ya kukemewa kwamba hapana, usilizike na hivi ulivyo, inakupa njaa ya kutamani kujua zaidi Mungu anataka ufanye nini, na ukiwa hivyo utaitimiliza huduma yako. Timotheo aliambiwa na baba yake Mtume Paulo, anasema itimilize huduma yako. Mungu akubariki sana, Bwana akutunze katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.